Hukumu wenye haki na wasio haki. Wengine wamekuwa na dhana, wana theolojia mbalimbali au wachimbuzi wa Biblia wakisema kwamba hata watakatifu watapitia dhiki kuu. Nisikilize kidogo, sisi hatuwezi kupitia dhiki kuu. Wengine wanasema tutapitia katikati ya dhiki kuu ndio tutatolewa. Sio Mungu huyu. Wengine wanasema mwishoni watu tutapitia, alafu mwishoni ndio tutanyakuliwa. Kitu hicho hakitokei. Na hawa wanakoti maandiko katika Ufunuo 7, ile Yohana alipoona umati wa watu ambao wengi, Yohana alionyeshwa wamechinjwa, wameuawa wakati wa dhiki kuu. Nisikilize, watu hao ni watu gani? Sasa watu wanachukua hapo kwamba watakatifu hawa watapitia dhiki kuu. Wakati Yesu anazungumza na wanafunzi, anazungumza na taifa la Israeli, wanafunzi wa Yahudi, anawaeleza mambo gani yatatokea Uyahudi au wakati huo. Nisikilize vizuri, mwambie jirani yako, msikilize mhubiri vizuri. Kwa hiyo anawajulisha mambo gani yatatokea, na tukumbuke kabisa katika kipindi kile Yesu alichokuwepo duniani alikuwa anaona nini kinachoenda kutokea. Na tukumbuke kwamba jambo hili la kwanza kwa Wayahudi lilitokea, baadaye hekalu lilipobomolewa wakatawanyika hawa Wayahudi duniani kote, na mwaka 1948 wakarudi kuunda taifa lao. Lakini tukio hili litarudia tena, ni la dunia nzima, sio kwa ajili ya Wayahudi. Nisikilize vizuri, mwambie jirani yako msikilize mhubiri vizuri. Yesu alipokuwa anazungumzia lile, anazungumzia kwa dunia nzima. Anaambia wakati huo kutakuwako na dhiki ambayo haijawahi kutokea tangu dunia iumbwe, na dhiki haipo sasa hivi, kwa sababu watakatifu waliookoka tunaomba Mungu, haiwezi kutokea dhiki. Na ndio maana nazungumza, Sefania anaona kuna manabii kama wanne, watano, sita walitabiri. Isaya nabii alitabiri, aliona dhiki kuu. Sefania aliona dhiki kuu. Yeremia aliona dhiki kuu, na wengine wengi waliona dhiki kuu. Ezekiel aliona dhiki kuu. Ezekiel katika 7 anaona kipindi cha dhiki kuu watu wanatupa pesa. Kipindi hicho pesa hazitasaidia. Nisikilizeni, hata kama unatunza pesa unafikiri itakuokoa, pesa watu watazitupa kama kipindi cha uhujumu uchumi Tanzania. Wao ngapi walikuwepo wale wazee wenzangu wa nyuma waliona kipindi kile cha marehemu Sokoine? Wahindi walitupa hela pale, wangapi walikuwepo? Wale wanakumbuka kipindi hicho, wengine hawajazaliwa. Wakati wa Sokoine marehemu alitangaza vita na wahujumu uchumi waliokuwa wameficha fedha. Sasa kipindi hicho matajiri wengi Tanzania walificha fedha kwenye magunia. Dar es Salaam pale wakawa wanamwaga kwenye magorofa, hela zinamwagwa. Sasa kipindi hicho wakati dunia inapigwa, Yesu anaipiga dunia. Nataka nikuambie, fedha haitasaidia, majumba hayatasaidia, magari hayatasaidia, watu watakuwa ni kipigo, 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 kipigo. Na ndio maana Ezekiel aliona watu wanatupa fedha zao na dhahabu zao. Sefania pia aliona wakati wa dhiki kuu watu wanatupa fedha zao, wanazimwaga fedha zao, anasema fedha zitaokoa. Na Sulemani pia anaona, anasema mali hazifaidii kitu siku ya ghadhabu. Siku ya ghadhabu, dhiki kuu inaitwa ghadhabu au siku ya Bwana. Siku ya ghadhabu ndio dhiki kuu. Mali hazisaidii, majumba hayasaidii, magari hayasaidii, hata kama tunavitumia havitakuokoa wewe na ghadhabu inayokuja. Sikilizeni Watanzania, dhiki inakuja. Hapa sio mahali salama duniani. Mateso yanakuja, ukatae ukubali, lakini ndio hali halisi. Hapa sio pako. Mwambie jirani yako, hapa sio pako. Mwambie hata kama hutaki, hapa sio pako. Mwambie mpende tu mhubiri, kwa sababu ni ujumbe kutoka kwa Bwana. Mpende mhubiri, mwambie mpende mhubiri. Haleluya! Yamkini mmezoea injili ya kupaka na mafuta, eh? Lakini mimi nimepewa ujumbe kwa ajili ya siku za mwisho.
Sikiliza Mtanzania, nimepewa ujumbe kwa ajili ya kuandaa walio tayari. Sina kingine nilichopewa. Nimepewa kuambia kwamba mapigo ya Mungu yanakuja. Sasa Yohana aliyowaona sio kanisa, sio watakatifu wa kipindi hichi, maana kipindi hiki ni cha neema, na ndio maana watu wanafikiria kwamba tutapitia dhiki kuu. Yesu asingelisema katika Luka 17. Yesu alizungumza kwa habari ya kuondolewa watakatifu kwa njia ya mafumbo. Anasema siku hizo itakuwa kama siku za Nuhu, walikuwa kila wakioa na kuolewa, walikuwa kilima, wengine wamelala. Hizi ni usiku, anasema walikuwa wamelala. Kama sisi tuko hapa tunasikiliza Injili, lakini Marekani wamelala. Wengine saa hizi ni asubuhi, wanafanya kazi, wanafanya shughuli. Amechukua majira yote ya ulimwengu, hajasema saa ngapi wala dakika ngapi wala usiku wala mchana. Amechukua majira yote, ujaji wake ni wa ghafla. Unanielewa? Tikisa jirani yako, mwambie unamuelewa mhubiri huyu? Ndio maana akasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu, watu walikuwa wakioa na kuolewa, wakipanda na kujenga, wanafanya biashara zao, wanasaga. Siku ile akawajia ghafla. Ndivyo Mtanzania alivyokuambia, inakuja ghafla. Yesu anarudi ghafla. Yesu yuko njiani anarudi ghafla. Muda wote anakuja kutuhamisha. Kwamba sio kwamba itakuwa dhiki kuu kabisa hapa ndio tusitupitie. Tutakuwa tunaendelea na shughuli zetu kama kawaida. Wengine wako kwenye biashara wanakula rushwa. Kama unakula rushwa utakutwa huko huko. Kama uko gesi utakutwa huko huko. Kama uko wapi unafanya uzinzi utakutwa huko huko. Uko baa utakutwa huko huko. Mungu hadhihakiwi. Mungu hadhihakiwi wa Tanzania. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kama unaendelea na dhambi utakutwa hapo. Wao wanamficha mchungaji wako au kiongozi wako, na kuambia utakutwa hapo hapo. Nataka nikwambie siku hiyo ndio siku ya kukata, baada ya kukata maneno atajulikana kweli aliyeokoka. Babaishe, babaishe. Mwambie jirani yako si babaishe, babaishe. Amua kuokoka kweli kweli.